Ndivyo ambavyo ilivyo hata katika ufalme wa Mungu, kwamba kuna ukiingia kumtumikia Mungu, kuna mahali Mungu anasema huyu hatanunua chakula, anakupa ofa, anatengeneza mazingira ya kukulisha, anatengeneza mazingira ya kukupa mji, anatengeneza mazingira ya kukupa usafiri, anakutengenezea mazingira hata watoto wako wakasoma shule za maana. Ni kwa sababu tu Mungu amekuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu hapo ulipo mtumishi wa Mungu, kama unanielewa, ni vyema pia unipungie mkono useme haleluya, kwa kuwa Mungu anaenda kuhudumia sasa kwa viwango vingine. Ninaamini Mungu hajakosea, anaheshimu sana watumishi wake, haijalishi na acha kujifananisha na watu wengine. Kuna watu wengine utakuta labda anaona mwenzake amefanikiwa, amefikia pale. Heshimu mwanzo wako mdogo. Biblia inasema atakayekuwa mwaminifu katika kidogo, Mungu atamfanya kuwa mwaminifu katika makubwa. Kwa hiyo anzia hapo kwenye hayo madogo ulionayo, acha kukata tamaa, jitie nguvu, jiimarishe, naamini safari yako ni njema. Nami niko mahali hapo kutia moyo kwamba uko mahali sahihi, endelea kumtumikia Mungu na kila utumishi unaofanya umebeba matokeo. Na hayo matokeo ni pamoja na miaka kuongezewa, ni pamoja na baraka hizo ambazo Mungu ameorodhesha, ni pamoja na kukupigania. Naamini kabisa kwa sababu hata serikali ya Tanzania ina watu wake raia. Leo kuna mtu analala mpakani kwa ajili ya kulinda raia wa Tanzania. Vipi Mungu? Mungu naye ana majeshi yake ambayo anaamini kabisa walio wa kwake lazima watumie malaika, anasema atatuma malaika wakulinde, watakuzunguka kila mahali. Kwa hiyo tuko tayari kwamba Mungu anaendelea kukuthamini kwa mambo mengi, hata huenda leo uko salama ni kwa sababu ya utumishi ulionao. Kwa usije ukadharau utumishi ulionao, endelea kutumika, endelea kuwa na nguvu, jiimarishe hapo, endelea kumwamini Mungu. Kuna vitu ambavyo vitaendelea kutokea siku hadi siku. Mimi sijawa nabii, lakini kwa jipe muda, jipe muda, jipe muda. Narudia tena, jipe muda. Ni sauti ya kinabii, jipe muda. Utaona mambo yakianza kutokea moja baada ya jingine, kwa sababu Mungu si muongo, akiahidi jambo anaitimiza. Wote ambao wamemtumikia Mungu hakuna mmoja ambaye kuingia kwenye majuto. Wengi waliwahi kutokea matokeo, wakaona matokeo, wakafarijika, wakainuliwa na Mungu akawaheshimisha kwa viwango vya juu. Kwa mtu wa Mungu nataka nikutie moyo sasa kwamba kulingana na somo letu hili, hebu jitie nguvu. Mungu anathamini sana watumishi wake, anasema nanyi mtamtumikia Bwana na anaondoa magonjwa. Wakati mwingine nilikuwa nasema na watu mahali, nikauliza mahali kanisani, nikauliza nikasema, wangapi hapa wamekuja hospitali wameona mchungaji amelazwa, wameniletea uji ama wamekuja kunilisha kule hospitali? Hakuna mtu aliinua. Lakini nikauliza wangapi nimewahi kuja hospitali kuwatembelea, wakainua mikono. Hiyo ni shuhuda, jambo la kwanza. La pili nikauliza wangapi wamewahi kunikemea mapepo mimi yakaniangusha chini, wakakemea mashetani kwangu? Hakuna mtu alinyosha mkono. Lakini kuna siku nikauliza wangapi nimewahi kuwaombea mashetani, wakainua mikono juu. Ni kwa nini mimi nisianguke? Kwa nini mimi nisiwe kwenye mazingira yale? Ni kwa sababu Mungu anatuheshimu. Anasema atatuondolea hayo magonjwa. Kwa unapoendelea kutumika, Mungu anakupa ofa, anakuthamini, anaendelea kupambana kwa ajili yako, vitu vinaondoka vyenyewe, na hata shetani mwenyewe hawezi kumkaribia mtu wa namna hiyo, kwa sababu anajua huyu anazingirwa. Ni kama vile ambavyo shetani tunamuona kwa Ayubu. Ayubu alichokifanya yeye hakuomba ulinzi kwa Mungu, yeye aliendelea kumtumikia Mungu. Biblia inasema Ayubu alitumika hata kwa viwango vya kwenda kwa watoto wake. Anasema wanangu, sijui kama namtumikia Mungu kwa namna gani. Anaamua kuwatolea mpaka sadaka. Kwa hiyo anaingia mpaka kwenye uhuru wa watu wa wengine, anawafanyia ibada watoto wake. Lengo tu ni kwa ajili ya nini? Viwango, kwamba alifanya vya kwake akaamua kufanya mpaka extra. Mungu akamheshimu pia viwango vya extra. Unapokwenda extra na Mungu anaenda extra. Unapomthamini viwango vikubwa na kuthamini viwango vikubwa. Ndio maana wakati mwingine nikasema hapa, nirudie kidogo, nikasema hata kwenye watumishi wa Mungu pia tunatofautiana. Hata kwenye mambo ya watumishi wa Mungu kuna yule ambaye ana rank ya juu spiritually, lakini kuna yule mwingine ambaye tuseme toka hali ya kawaida. Nimesema mmoja analindwa na mgambo, mwingine na mbwa, mwingine analindwa na makomando. Kwenye ulimwengu wa roho vile vile kuna watu ambao Mungu amewaheshimu sana kwa sababu ya utumishi huo huo, amewapa makomando kiasi cha kwamba hata akikutana na pepo, pepo tu lenyewe likimwangalia machoni nakuta inapiga kelele inaondoka. Mimi nimeshuhudia wakati mwingine mpaka pepo zinawatesa watumishi wa Mungu, ukemea tu pepo linamsumbua ni masaa matatu manne. Lakini kuna mwingine akifika pale tu dakika moja tu akiambia hey, dakika moja pepo zinapiga kelele zinaondoka. Mpaka wakati mwingine niliwahi kuwa na kaushuhuda kidogo. Niliwahi kukutana na watu fulani hivi, akaniambia akasema, walienda wakaenda mahali hawa wa dini zingine ambao wanakataa wokovu, lakini nao siku hizi wameanzisha kitu kinaitwa faraga jumuiya. Wakaenda mahali kuombea mgonjwa, lakini walipoenda kuombea, na hiyo ni habari ya kweli kwa sababu alikuwa ananiambia ni huyo mtu baada ya hilo zoezi. Walienda kuombea yule mtu, ile pepo ikawapiga kareti pale, wakakimbia wote nje, wakaacha begi na simu. Sasa wameacha pepo anatamba kwenye chumba.
Alafu wanaanza kuuliza tunaenda kuchukuaje simu? Wakakubaliana basi tuombe, tukaombe mahali bado tunataka tuchukue vitu vyetu tuondoke nje. Na wakati wanaendelea kufikiria hivyo, ndio tukawa tunapita si mahali pale. Tulipopita tukakutana hiyo taarifa. Vipi? Ah, kule tumepigwa, tumeacha kila kitu. Sisi tukaenda. Tulipoenda tukafika pale tukaambia tu kwa jina la Yesu. Pepo kapiga kelele, wakakuta mtu pale analalamika, tunatoka, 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 wakabaki wanashangaa. Baadaye wanatuuliza, jamani, mmoja akarudi ndo akatuuliza, kwani nyinyi mna nini? Mbona sisi tumepambana pale na tumekimbia hivyo na nini na nini? Kumbe tofauti ni mazingira pia hayo, kwamba wewe labda pepo lina sijui vyeo vya kijeshi, lakini labda niseme wewe ni mgambo, unataka kupambana na pepo ambayo ina bunduki alafu una kirungu. Sasa kwenye tunasemaga spiritual authority, huna mamlaka hayo ya kupambana na hiyo. Tukipata nafasi ya kuja kujifunza siku nyingine mambo ya spiritual authority, kwamba katika ulimwengu wa roho pia kuna hizo mamlaka hivyo. Ndio maana wakati mwingine ukisoma Biblia inasema hata malaika Mikaeli alikuwa hajawahi kupambana na shetani. Ikifika mahali uso kwa uso Mikaeli na shetani, kwa sababu shetani alikuwa mkubwa kwa Mikaeli, ikifika wakikutana uso kwa uso, Mikaeli anamwambia Bwana mkemee shetani. Kwani anaomba kibali cha Bwana mkemee kwa sababu ya rank, kwamba huyo aliwahi kuwa bosi wake, alafu leo wakikutana hawezi kufanya vita. Kwa hiyo lazima kwenye spiritual authority uelewe haya mambo. Kwa hiyo inafika mahali kwamba sasa wewe unapopambana pia katika ulimwengu wa roho, kuna wale ambao hiyo lenki ambayo unaweza kufikia. Hatupeleki kila mtu pia kwenye kuombea mambo ya mashetani haya. Tunaangalia pia nguvu ya mtu alionayo, uwezo wa mtu alionao katika ulimwengu wa roho. Tunaambia huyu, ndio maana hata Yesu hakuwatuma bure wale, aliwatuma baada ya kuwatrain wakawa wameiva, akawatuma kwamba nendeni. Na walipofanya vitu vikubwa akasema ndio, nimeona shetani akianguka, na Biblia inasema Yesu akashangilia rohoni. Kwa hiyo kama Yesu alishangilia rohoni, aliona kabisa kwamba timu yangu iko vema. Kama master aliona ametrain vijana na vijana wamefanya vyema, akasema safi, nimemwona kwa jamaa ametetemeka, amekimbia. Kwa hiyo nini nataka kusema watumishi wa Mungu ni ile kwamba unapoendelea kumtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu viwango vikubwa, hata kama ulikuwa na kiwango kidogo cha ubinadamu, lakini kesho nashangaa Mungu anaendelea kujaza nguvu na kujaza nguvu na kujaza nguvu, huku anaendelea kuepusha na yale mabaya. Kesho nakuwa giant katika ulimwengu wa roho, kiasi cha kwamba tukisimama mahali ukimwambia shetani toka, shetani anakimbia, kama vile maandiko yanavyotuahidi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo natamani mtumishi wa Mungu endelea kumtumikia Mungu, jipige kifua, uwe na ujasiri kwamba unamtumikia Mungu aliye hai. Labda kama una mashaka na Mungu aliye naye, lakini kama ni Mungu huyu muumba mbingu na nchi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, naamini ushindi kwa upande wako, na kama usije ukadharau, endelea kutumika, achana maneno ya watu. Wanawake wengine wameandaliwa kwa ajili ya kudhoofisha na kuondoa kwenye mstari. Wewe baki kwenye mstari, usitoke kwenye mstari, endelea kumtumikia Mungu, utaona maajabu ya Mungu. Nami nataka nikubariki hapo ulipo kama mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mtumishi wako huyu, endelea kumuinua, endelea kumheshimisha kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Kutoka. Umesema nanyi mtamtumikia Bwana, nawe utabariki chakula, utabariki maji, utawainua watumishi wako na kuondolea magonjwa, na utakufa mapema kama ameingia kwenye utumishi wako. Wote tumeona wamekufa katika age nzuri, wamekufa katika umri mzuri. Endelea kuwapigania, endelea kuwalinda. Utumishi wanaofanya ukawape matokeo, matokeo ya heshima, matokeo ya baraka katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.